Welcome to Papa Ronah TV, mtazamaji Papa Ronah TV. Leo tunataka kuzungumzia story ambayo ilifanyika leo State House, mtazamaji Papa Ronah TV, ambapo rais ambaye tuko naye William Samoei Ruto ameweza kuhost youths ambayo ilikuwa wanahostiwa pale State House, mtazamaji Papa Ronah TV. Ina maana kwamba vijana walijitokeza wengi na kulikuwa na vitu mingi ambavyo viliweza kufanyika. Watu waliweza kuattend wengi, vijana wengi, wamama, wazee waliweza kuattend, mtazamaji wa Papa Ronah TV. Na ukitaka kujua Ruto kwamba ni mtu mwenye ako na akili mingi kisiasa, mtazamaji wa Papa Ronah TV, unaangalia vitu kama hizo. Hii ina maana kwamba Ruto ameanza tena kuconvince Wakenya, mtazamaji wa Papa Ronah TV. Vijana waliweza kwenda huko, lakini wengi walikuwa wanasema kwamba ama utafiti ilikuwa inasemekana kwamba hawako wanaenda juu ya wako wanaenda juu ya kwenda, yani kwenda kufata mambo ya Ruto, lakini walikuwa tu ni yani, wengi walikuwa na tamanio la kwenda State House, kuangalia State House, kwenda yani angalau kufika State House. Mtazamaji wa Papa Ronah TV, unapoangalia hizo vitu ambazo zilikuwa zimenunuliwa hapo, mtazamaji wa Papa Ronah TV, zimelaunchiwa hapo youth empowerment, hizo vitu zote, mtazamaji wa Papa Ronah TV, ukitaka kujua Ruto ni mtu ambaye ako na akili mingi na ni mkora, ni mjanja. Hizo vitu ambazo zilikuwa hapa, motorbike, pikipiki hizo zenye zilikuwa hapo zote, hizo mashini za kuosha, hizo vitu zote ambazo zilikuwa hapo, cherehani zilikuwa hapo mingi, mtazamaji wa Papa Ronah TV. Unapoangalia hizo vitu zote zimetoka kwa mpya, mtazamaji wa Papa Ronah TV, lakini utafiti inasema kwamba hizo vitu zote zilikuwa zimehaiwa kwa maduka mpya, mtazamaji wa Papa Ronah TV, na inamaanisha kwamba alikuwa amehire hizi vitu kwa maduka, na hizi vitu zilikuwa zimeletwa tu hapo ili angalau kuonyesha mbele ya kamera, mtazamaji wa Papa Ronah TV. Unapoangalia hizo motorbike ni motorbike mpya, lakini hizi vitu zote zilikuwa zimechukuliwa kwa maduka, hizi generator, hizi mashini car wash, hizi mashini za kuosha, za cleaning, mtazamaji wa Papa Ronah TV, hizi vitu zote zilikuwa zimechukuliwa tu kwa maduka angalau kukuja kufurahisha vijana. Na kulikuwa na vijana ambao walikuwa washarekrutiwa, mtazamaji wa Papa Ronah TV, ambao walikuwa wanapewa hizi vitu, na wanapopewa hizo vitu lakini walikuwa kwenye record kana kwamba walikuwa wanachukua hizo vitu na kurejesha kwenye maduka, mtazamaji wa Papa Ronah TV. Ukitaka kujua siasa ni wrong na siasa za mheshimiwa rais ambaye tuko naye William Samoei Ruto, mtazamaji wa Papa Ronah TV, siasa zake ni ngumu sana. Hizo motorbike machine, cherehani ambazo zote zilikuwa hapo, car wash machine, hizo zote zilikuwa zimehaiwa, mtazamaji wa Papa Ronah TV, na wale watu ambao walikuwa wanapewa hizi vitu zote, hizi vitu walikuwa wanazirejesha kwa duka ili ziweze kurudisha kwa maduka, mtazamaji wa Papa Ronah TV. Ruto anatumia mbinu na siasa, politics vizuri sana, mtazamaji wa Papa Ronah TV, kuconvince youth ambao wote waliweza kukua hapo, akilaunch youth empowerment, mtazamaji wa Papa Ronah TV. Lakini kuna wale ambao walikuwa wameselektiwa kuchukua hizo vitu ili wasiweze kurudisha kwenye maduka, mtazamaji wa Papa Ronah TV. Motorbike mpya, na unapofuatilia vizuri, hata rafiki wako karibu, hakuna rafiki ambaye aliweza kupata motorbike mpya ama aliweza kupata kitu yoyote, mtazamaji wa Papa Ronah TV. Ni wale tu wao wenyewe walikuwa na list ya watu wa kupewa hizi vitu, mtazamaji wa Papa Ronah TV. Ikumbuke kwamba siasa zina wenyewe na siasa zina ukora mingi, mtazamaji wa Papa Ronah TV. Unapoangalia hizo mashini zilikuwa mpya, unapoangalia cherehani zilikuwa mpya, unapoangalia hizo motorbikes zilikuwa mpya, na hizo vitu zote zilikuwa zimechukuliwa kwa maduka angalau wakuje tu wafanyiwe tu kama advertisement ili kuconvince youth wakuje kwa wingi na isemekane kwamba serikali inapeana pesa ama kazi. Na Ruto anatumia akili, ile pesa zote zenye amekuwa akichukua kutoka kitambo, mtazamaji wa Papa Ronah TV. So hata kama anaweza nunua ama kuhire, anatumia tu zile pesa zenye alikuwa amechukua mwanzo mwanzo. Anaona kwamba election imekaribia, ndio maana ameanza kutumia hizi mbinu, mtazamaji wa Papa Ronah TV. Siasa za Kenya zimekuwa hatari sana, mtazamaji wa Papa Ronah TV. Na tunapoongelea siasa, hata ukifuatilia tu wale watu ambao walienda State House wote, vijana, wamama, wazee, hakuna mtu yeyote ambaye alirejea na kitu ya muhimu ama alikuja na kitu ambayo inaweza furahisha. So tukue uangalifu sana na politics, mtazamaji wa Papa Ronah TV, ama tafuta tu yule mtu yeyote ambaye aliweza kupata cherehani ama aliweza kupata mashini ya car wash ama aliweza kupata ile mashini ya usafi Ama aliweza kupata motorbike mpya. Na ukitaka kujua kwamba hizo zote zilikuwa drama zimeshapangwa, hizo vitu zote zilirejeshwa kwa maduka na wale watu ambao walikuwa wanapewa mikononi hizo vitu walikuwa wamesha yani peana majina yao already, na broker wake rais Mheshimiwa William Ruto alikuwa ameshaleta kitambo, mabroker wake washaleta watu ambao watapewa hizo vitu na waweze kurejesha kwenye maduka. Mtazamaji wa Papa Ronah TV. Mtazamaji wa Papa Ronah TV, tunaendelea kufanya utafiti. Iwapo kama kuna mtu yote ambaye uliona aliweza kupata hizo vitu, basi nenda pale ukatuelezee ni nani aliweza kupata na hizo vitu zilienda wapi. Mtazamaji wa Papa Ronah TV, hizo vitu zote zilikuwa drama, na unapofuatilia politics ya Kenya inahitaji akili, haihitaji nguvu, inahitaji akili kama venye tu mheshimiwa rais anatumia akili mingi. Mtazamaji wa Papa Ronah TV, vijana waliweza kujitokeza na lakini watafiti wanasema kwamba wale vijana ambao wote walikuwa State House hawakukuwa wameenda State House juu ya empowerment ya mheshimiwa alikuwa amewapromise kwamba kutakuwa na launching of empowerment. Walikuwa wameenda tu kuona mashimo na kujua State House na kuangalia at least mashimo za kuingia State House, mtazamaji wa Papa Ronah TV, na kwenda tu angalau kukutana na kujifurahisha na kwenda kumuwatch tu kumsikiza tu, maana wameshamzoea uongo yake, mtazamaji wa Papa Ronah TV. Hii ya yani ina maana kwamba washamzoea, mtazamaji wa Papa Ronah TV. So kama kuna mtu yote ambaye aliweza kufanikiwa ama akalipata kitu, mtazamaji wa Papa Ronah TV, kuja pale comment section, mtazamaji wa Papa Ronah TV, ongelea hizo vitu, kuja useme nilipata hii na hii, mtazamaji wa Papa Ronah TV. Thank you so much, mtazamaji wa Papa Ronah TV. Follow Papa Ronah TV TikTok, Facebook, kila mahali kama Papa Ronah TV, mtazamaji wa Papa Ronah TV.